Nataka tujiandae kusikia neno la Mungu. Naomba mara moja nimkaribishe, nimtambulishe na kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye yuko pamoja nasi. Karibu sana mchungaji na askofu kutoka Kampala, Askofu Ngendahayo. Karibu. Anaitwa Askofu John Ngendahayo kutoka Kampala, Uganda. Mimi na yeye tumefahamiana wiki hii tukiwa kwenye lile kongamano nililowaalika. Basi ngoja nimkaribishe mtumishi wa Bwana. Tumekuwa marafiki ndani ya kipindi, nimeoja wageni walioalikwa kwa ajili ya kongamano hilo. Alialikwa na ushirika wa maaskofu katika kongamano lililoandaliwa na ushirika wa maaskofu kwa kushirikiana na Nyumba ya Maombi Tanzania pamoja na Umoja wa Makanisa Jiji la Mwanza. Tulikuwa na kongamano kubwa zuri, lakini vilivyokuwemo mpaka huo ulikuwepo ndio unaweza kuelewa na kusimuliwa, lakini vilikuwa ni vizuri na vikubwa. Haleluya! Na yeye alikuwa ni mmoja wa wanenaji katika kongamano lile, lakini kwa kuwa bado yuko mjini hajasafiri kurudi Kampala, akachagua kusali leo na sisi, na mimi nilikuwa mkalimani wake, ndio nimkalimania kwa mara ya kwanza, na leo yuko mahali hapa. Naomba nimpe nafasi kuzungumza na kanisa neno la Mungu. Kama nilivyosema, majina yake anaitwa John Ngendahayo, na mengine kuhusu huduma anayofanya, anatumika katika huduma zipi, na mengine yote atakayopenda kusema atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana. Anajua Kiswahili ila hawezi kuhubiri Kiswahili. Kiswahili kuongea na ongea, ila cha kuhubiri ndio hajakipatia vizuri.
Hiyo ni kweli. Bwana asifiwe. Kanisa, nimewasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Amen.
na nina furaha kuu sana kuwa nanyi siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile Bishop amesema, kweli ninaelewa Kiswahili kidogo kidogo, lakini siwezi sana kuhubiri kwa lugha ya Kiswahili isipokuwa nikiwa kwa mikutano ya mitaani, yani evangelism. Mimi pia hufanya evangelism na huko nje zaidi sana. Nilipokuwa kwa nchi ya Kenya nilikuwa nahubiri kwa Kiswahili cha Kenya. Sasa mimi naongea Kiswahili cha Kenya, Kiswahili cha Uganda, lakini nikifika hapa Tanzania kweli ninajinyenyekeza na kuwaruhusu Waswahili wanifundishe. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
I am so happy to be here.
Ninayo furaha kuwa mahali hapa.
I am grateful to the Lord for bringing me to Tanzania and to the great city of Mwanza.
Ninazo shukrani nyingi kwa Mungu kwa kuweza kuleta hapa Tanzania na katika huu mji mkubwa wa Mwanza,
And also for your leader here, my brother, my bishop, for loving me and inviting me to come and be with you today.
lakini pia kwa ajili ya kiongozi wenu, ndugu yangu, askofu wangu, askofu wenu, kwa kunipenda na kuweza kunikaribisha mahali hapa.
It is true, we became friends at the Leaders and Intercessors Conference organized by Tanzania House of Prayer.
Ni kweli kwamba kama nilivyosema tulifahamiana kufanyika kwa marafiki kwenye ile kongamano la viongozi na wana maombi lililoandaliwa na Nyumba ya Maombi Tanzania.
It was a great conference.
Lilikuwa ni kongamano zuri sana.
God visited us
Mungu alitutembelea
and he did mighty works in our lives.
na alitenda kazi kubwa sana katika maisha yetu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
So my bishop here was chosen by Tanzania House of Prayer to help me, to interpret for me, because he knows better Swahili than me.
Kwa hiyo askofu wenu hapa alichaguliwa na Nyumba ya Maombi ya Tanzania kwa ajili ya kunikalimania mimi, Kwa sababu yeye anafahamu Kiswahili vizuri zaidi kuliko mimi.
And what he did not know
Na kile ambacho yeye hakuwa anakifahamu,
is that I am also an interpreter in our country of Uganda.
hakujua kwamba na mimi nikiwa kule Uganda na mimi pia ni mkalimani.
Amen.
Amen.
Let me tell you that I love the Lord Jesus Christ
Niwaambie kwamba ninampenda Bwana Yesu Kristo
as my Savior and my Lord.
kama Mwokozi wangu na Bwana wangu.
I am a married man,
Mimi ni mwanandoa.
and God has given us 5 children,
Mungu ametubariki kwa watoto watano,
2 girls and 3 boys.
mabinti wawili na wavulana watatu.
The girls are big and already married,
Mabinti wale ni wakubwa na wameshaolewa wote,
and I have 1 grandchild.
na ninaye mjukuu mmoja.
The boys are also big enough, they have finished university.
Vijana wale wa kiume nao ni wakubwa, wamehitimu chuo kikuu.
The two of them, the young one is still in second year at the university.
Wawili wao wameshahitimu vyuo vikuu, na yule mdogo wao wa mwisho ndio yuko mwaka wa pili chuo kikuu.
God has been so good to me.
Mungu amekuwa mwema sana kwangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me just tell you this,
Ngoja niwaambie jambo hili.
that the Lord Jesus visited our home in 1961.
Bwana Yesu alitembelea nyumbani kwetu mwaka 1961.
That is when the preachers, evangelists came from America and Canada, and they came preaching this gospel, the Pentecostal gospel, full gospel.
Kipindi hicho ndicho wahubiri kutoka Amerika pamoja na Canada walikuja wakiwa wanahubiri injili kamili, injili ya Kipentekoste.
And that is when my dad got saved.
Kipindi hicho baba yangu ndicho alichookoka.
So he was the first one to get saved in our family.
Kwa baba alikuwa ndio wa kwanza kuokoka katika familia yetu,
And he died recently at the age of 100 years.
na amefariki hivi karibuni akiwa na umri wa miaka 100.
But it is our father who preached to us.
Lakini sasa ni baba yetu ndiye aliyetuhubiria.
The second person to get saved was my mother.
Mtu aliyefuatia kwa kuokoka alikuwa ni mama yangu,
After that, I was number 3. I got saved in 1971.
na mimi nikafuatia kama watatu kwa kuokoka katika familia mwaka 1971.
That was 10 years after my father got saved.
Ilikuwa ni miaka 10 baada ya baba yangu kuokoka.
After that, my brother got saved, and another brother and another sister. I have 2 sisters and 2 brothers, and they all are now saved.
Baada ya hapo ndugu zangu wa kiume wakaanza kuokoka na ndugu zangu wa kike wakaanza kuokoka. Ninao ndugu zangu wawili wa kiume na wawili wa kike, na wote wameokoka.
But I want to tell you that before I got saved,
Lakini nataka niwaambie kwamba kabla sijaokoka
I was a very troubled young man.
nilikuwa kijana msumbufu.
The devil wanted to destroy me at an early age.
Shetani alitaka kuniharibu katika umri mdogo.
I was still a teenager.
Nilikuwa bado niko kwenye miaka 10 na kitu.
I got involved with bad friends in school.
Nikajihusisha na marafiki wabaya kule shuleni.
I learned so many bad habits.
Nikajifunza tabia mbaya nyingi.
I got so spoiled
Nikaharibiwa
that I even ran out of home.
kiwango kwamba nilikimbia nyumbani, toroka nyumbani.
I ran out of school.
Nikatoroka shule.
I got lost from my parents
Nikapotea kutoka kwa wazazi wangu.
until one day
Mpaka siku moja
when the Lord Jesus met me.
Bwana Yesu alipokutana nami,
I gave my life to the Lord and I got saved.
nikatoa maisha yangu kwa Bwana na nikaokoka.
God brought me back home
Mungu akanirudisha nyumbani,
and he took me back to school.
akanirudisha pia shuleni,
And he gave me new life.
akanipa maisha mapya.
And I thank God that today I am saved.
Na ninamshukuru Mungu kwamba leo nimeokoka.
Hallelujah. I know Jesus as my Lord and my Savior.
Haleluya. Namfahamu Yesu kama Bwana wangu na Mwokozi wangu.
After some years, the Lord called me into the ministry.
Baada ya miaka kadhaa Mungu akaniita kwenye huduma.
I don't have time to give you my whole testimony, but I'm just going to summarize.
Sina muda wa kutosha kuwapa ushuhuda wangu wote, lakini nazungumza kwa kifupisho.
Eventually, the Lord called me into the ministry.
Hatimaye Bwana akaniita kwenye huduma.
I started by carrying my pastor's bag, going around the house doing personal evangelism.
Nilianza kwa kuwa nambebea mkoba mchungaji, tukiwa tunapita nyumba kwa nyumba kufanya huduma ya uinjilisti.
Then I became a street preacher.
Hatimaye nikawa mhubiri mzuri sana.
Eventually, I became assistant pastor.
Baadaye nikawekwa kuwa msaidizi wa mchungaji.
Eventually, I was sent to Bible college.
Baadaye nikatuma kwenda chuo cha Biblia
In Uganda, during the days of Idi Amin,
kule Uganda, kile kipindi cha Idi Amin.
when things were so bad,
Wakati huo mambo yalikuwa ni mabaya.
I crossed the border and went to Kenya.
Nikavuka mpaka nikaenda Kenya.
And I continued for training in the ministry for many years in Kenya.
Nikaendelea kupata mafunzo ya huduma kwa miaka mingi kule Kenya.
Eventually, I was sent back to Uganda.
Hatimaye nikatuma tena kurudi Uganda.
And I am now based in Uganda.
Na sasa naishi kule Uganda.
But God has been very good to me.
Lakini Mungu amekuwa ni mwema sana kwangu.
Amen.
Amen.
In the fullness of time, God gave me a wife and children.
Katika utimilifu wa wakati Mungu akanipa mke na watoto.
And I thank God that my family is serving the Lord today.
Na namshukuru Mungu kwamba familia yangu inamtumikia Mungu leo.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
I just thought of telling you a little bit about myself.
Nimeona niwaambie kiasi kidogo kuhusiana na mimi ni nani.
And I am happy that God has kept me alive
Na nashukuru kwamba Mungu amenitunza hai mpaka siku hii ya leo.
up to this very day. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have been blessed to come in your church.
Nimebarikiwa sana kuja hapa kwenye kanisa lenu.
Amen.
Amen.
Your church is a bit unique from our church in Uganda.
Kanisa lenu la kipekee tofauti na kanisa letu kule Uganda.
But I've loved the way you serve God, you pray, you worship God, you praise God. It has blessed me. I'm happy that I'm here.
Nimependa sana na nimebarikiwa namna mnavyomtumikia Mungu, mnavyomwimbia Mungu, mnavyomsifu Mungu na kumwabudu. Nimebarikiwa sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I want to thank God for your pastor, your bishop, and his wife, and the leaders in this church.
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wenu, askofu na mke wake na viongozi wote katika hili kanisa.
You people, you were blessed to have him and the leaders here.
Ninyi watu mmebarikiwa sana kuwa na mtu huyu pamoja na viongozi katika kanisa.
Can we give a big hand clap to God for the bishop and his wife and family, the leaders, in Jesus' name.
Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya askofu pamoja na timu ya viongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our God is a very good God.
Mungu wetu ni Mungu mwema sana.
He loves us and he has good plans for us.
Anatupenda na ana mipango mema kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
When I saw that you like to sing and music,
Nipoona kwamba mnapenda kuimba na muziki,
I thought that I should also sing a little chorus with you, for you and with you to the Lord.
nikadhani na mimi niimbe kapambio kafupi pamoja na ninyi.
Actually, they are going to be two.
Zitakuwa mbili.
The first one is in Kiswahili.
Wa kwanza utakuwa kwa Kiswahili.
I was taught this from somebody who came from Tanzania,
Huu wimbo nilifundishwa na mtu aliyekuja kutokea Tanzania,
the Swahili one.
ule wa Kiswahili.
Then I will sing the English one
Baadaye nitaimba ule mwingine wa Kiingereza tutapokuwa tukiendelea katika uwepo wa Bwana.
as we continue in the presence of the Lord. Somebody say amen in Jesus' name.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake, mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe, nikiwa na Mwokozi, sioni machozi, machozi ni machache, machache mayomo. Ashatuma Kuleta habari za kutufurahisha katika safari. Mambo mengine nimeyasahau, ukiwa unajua endelea. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana anatupenda.
Amen.
The other one very quickly is in English.
Ule mwingine ni wa Kiingereza,
It talks of the love of God for us and how can we thank him? He has done so much for us.
unaongelea upendo wa Mungu na namna gani twaweza kumshukuru kwa sababu ya mengi aliyotutendea.
Amen.
Amen.
How can I say thanks for the things you have done for me? Things so undeserved, yet you gave to prove your love for me. The voices of a million angels cannot express my gratitude for that I am and ever hope to be, dear Lord. I owe it all to thee. So to God be the glory, to God be the glory, to God be the glory for the things that he has done. With his love he has saved me. With his power he has raised me. To God be the glory for the things that he has done. Just let me live my life. Let it be pleasing to thee, my God. And should I gain any praise, let it go to Calvary. Yes, to God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things that he has done. Yes, to God be the glory for the things that he has done. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let us pray.
Tuombe.
Father God, in Jesus' name, we thank you today
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru leo
for your love and for your presence in our midst.
kwa ajili ya upendo wako na uwepo wako katikati yetu.
We give you all the praise, all the glory, all the honor, and all the adoration.
Tunakupa utukufu, sifa zote, heshima zote na kuinuliwa kote.
Father God, even as we share your word with your people,
Baba, tunapowashirikisha watu wako neno lako,
we are trusting you.
tunakutegemea,
We commit our lives into your hands.
tunajiachilia katika mikono yako.
Use us for your glory.
Ututumie kwa utukufu wako.
Touch the hearts of your people.
Gusa mioyo ya watu wako.
Let the message be clear.
Ujumbe ueleweke.
Let your people be blessed.
Watu wako wabarikiwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Blessed Holy Spirit of God,
Ubarikiwe Roho Mtakatifu wa Mungu.
we ask you today that you do something new in every heart.
Tunakuomba leo kwamba ufanye kitu kipya katika kila moyo.
That none of us will go out of this house the same way we came.
Asiwepo yote atakayetoka katika nyumba hii kama alivyokuja.
Hallelujah.
Hallelujah.
But Lord, we will go with a testimony.
Lakini kila mmoja aende akiwa na ushuhuda
that we have been in the house of the Lord
kwamba amekuwa katika nyumba ya Mungu na kwamba umetubariki.
and that you have blessed us. We love you, we praise you, we glorify you.
Tunakupenda, tunakusifu, tunakutukuza katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I want to start the message this way,
Nataka nianze ujumbe kwa namna hii
that God is doing a new thing in our day.
kwamba Mungu anafanya kitu kipya katika hizi siku zetu.
And we shall start from Isaiah chapter 43, from verse 18 to 22.
Na tutaanza na Isaya sura ya 43 mstari wa 18 mpaka wa 22.
Actually, I think let's read from verse 15.
Tuanzie mstari hasa wa 15. Isaya 43 mstari wa 15 mpaka wa 22.
Amen. Isaiah chapter 43 from verse 15 up to verse 22.
Isaya 43 mstari wa 15 mpaka wa 22.
We read, it says, I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King.
Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu.
Thus says the Lord, who makes a way in the sea and a path through the mighty waters, who brings forth the chariot and horse, the army and the power. They shall lie down together, they shall not rise. They are extinguished, they are quenched like a wick. Verse 16 and 17.
Mstari wa 16 na 17, Bwana asema hivi, yeye afanyie njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezima mfano wa utambi.
Verse 19 says, Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and rivers in the desert. The beasts of the field will honor me, the jackals and the ostriches, because I give waters in the wilderness and rivers in the desert, to give drink to my people, my chosen. Let me finish the verses. It says, verse 21, This people I have formed for myself, they shall declare my praise. But you have not called upon me, O Jacob, and you have been aware of me, O Israel.
Kuanzia mstari wa 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni na wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu. Mstari wa 21, watu wale niliojiumbia nafsi yangu, ili wazitangaze sifa zangu. Lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli.
We are living in days when God is indeed doing a new thing,
Tunaishi katika siku ambazo kwa hakika Mungu yuko anafanya jambo jipya
as he promised in the Bible, in his word.
kama alivyoahidi katika Biblia ndani ya neno lake.
We have come into a new season.
Tumeingia katika majira mapya.
How wonderful it is to be alive at such a time as this.
Jinsi inavyopendeza, jinsi ambavyo inafaa kuishi katika nyakati kama hizi.
I thank God that he has allowed me to live and to see this day.
Namshukuru Mungu aliyeniruhusu kuishi na kuiona siku hii.
Like David says
Kama Daudi anavyosema katika kitabu cha Zaburi, Daudi anasema
in the book of Psalms, David says, This is the day that the Lord our God has made,
hii ni siku ambayo Bwana Mungu wetu ameifanya,
that we his people may rejoice and be glad in it.
ambayo sisi watu wake Tutafurahi na kushangilia katika hiyo.
So I thank God that he has brought you and me in this day.
Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye ameleta mimi na wewe katika siku hii.
Days like this,
Siku kama hii,
the word of the Lord comes to us again,
neno la Bwana linatuijilia tena,
which we find in the book of Isaiah chapter 60, verse 1 to 3.
ambalo tunalikuta katika Isaya sura ya 60 na mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Isaiah chapter 60, verse 1 to 3.
Isaya sura 60 na mstari wa kwanza mpaka wa 3.
This word which is ringing in our ears with such force,
Hili neno ambalo linalia sana masikioni mwetu kwa nguvu kubwa
more than at any other time in history,
kuliko ambavyo liliwahi kutokea katika wakati wote ndani ya historia.
where God is telling us,
Mahali ambapo Mungu anatuambia sisi tulio watu wake,
we his people, he says, arise and shine,
anasema ondoka uangaze,
for your light has come,
kwa kuwa nuru yako imekuja
and the glory of the Lord is risen upon you.
na utukufu wa Bwana umekuzukia.
For behold, the darkness shall cover the earth,
Maana tazama, giza litaifunika dunia
and gross darkness the people.
na giza kuu litazifunika kabila za watu,
But the Lord shall arise upon you,
bali Bwana atakuzukia wewe
and his glory shall be seen upon you.
na utukufu wake utaonekana juu yako.
And the Gentiles, those who do not know the Lord yet, shall come to your light, and kings to the brightness of your rising.
Na mataifa, yani wale wasiomjua Kristo bado, wataijilia nuru yako na wafalme kujia mwangaza wa kuzuka kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
These are indeed the days of Elijah,
Hizi ndizo siku za Eliya,
the days like the days of Prophet Elijah,
siku kama zile siku za nabii Eliya,
when the word of the Lord is being declared again.
wakati ambapo sasa neno la Mungu linatamkwa tena.
Also, these are similar days like the days of Ezekiel,
Na hizi siku zinafanana na siku zile za Ezekieli,
when Ezekiel prophesied and the dry bones became alive again,
pale ambapo Ezekieli alitabiri na mifupa mikavu ikaishi,
as we see in the book of Ezekiel chapter 37.
kama tunavyoona katika kitabu cha Ezekieli sura ya 37.
I know that many of you are Bible readers, so we are not going to open all the scriptures, but you can just write them down in your book.
Najua wengi wenu wasomaji wa Biblia, kwa hiyo hatutasoma maandiko yote, lakini naomba mwandike kwenye daftari zenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are living in those days
Kwa tunaishi katika siku hizo,
where God is giving dry bones life again.
wakati ambapo Mungu anaipa uzima tena mifupa mikavu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ours, or these days we are living in,
Hizi siku zetu tunazoziishi,
or I can say our generation,
au niseme hivi, kizazi chetu
is a great generation.
ni kizazi kikuu.
Your generation, my generation,
Kizazi chako na kizazi changu,
the days in which you and I are living,
siku ambazo wewe na mimi tunaishi.
this is a great generation.
Hiki ni kizazi kikubwa, ni wakati mkubwa,
It is a great time, because it is a time of our visitation by God.
kwa sababu ni wakati wa kuijiliwa kwetu.
Amen. We are living in days when God, the Holy Spirit, is moving again in such a tremendous way among his people all over the earth.
Amen. Nyakati ambazo Mungu Roho Mtakatifu anatembea katika namna ya nguvu katikati ya watu wake mahali pote.
I was telling the brethren in the conference
Nilikuwa nawaambia wapendwa kule kwenye kongamano
that revival has already begun in Uganda.
kwamba uamsho umeanza kule Uganda tayari.
I don't know if you know about it,
Mimi sijui kama hilo mnalijua,
but there is a visitation of God onto the nation of Uganda.
lakini kuna mtembeleo wa Mungu juu ya taifa la Uganda.
So what we see is that we are living in days when God is sending us a new wave of revival.
Kwa nasema tunaishi katika nyakati ambazo Mungu anatutumia wimbi jipya la uamsho.
We are living in days when God is visiting us, His people, in a new way.
Tunaishi katika nyakati ambazo Mungu anatutembelea sisi watu wake katika namna mpya.
We are living in days when God is doing a new thing.
Tunaishi katika siku ambazo Mungu anafanya jambo jipya.
Amen.
Amen.
So these are days of miracles,
Kwa hiyo hizi ni siku za miujiza,
signs and wonders.
ishara na maajabu.
And the Lord is calling upon us, His people, to believe Him with all our hearts.
Na Mungu anatuita watu wake tumuamini kwa mioyo yetu yote.
God wants us to believe Him.
Mungu anataka tumuamini.
When God says, I am going to do a new thing,
Mungu anaposema kwamba naenda kufanya jambo jipya,
I am going to visit you,
naenda kuwatembelea,
I am sending a new wave of revival.
ninawatumia wimbi jipya la uamsho.
God wants you to believe.
Mungu anataka uamini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Believe God's word.
Amini neno la Mungu.
Believe that God can do it.
Amini Mungu anaweza kalitenda.
God wants us to believe that He can do a miracle for us.
Mungu anataka tuamini kwamba anaweza kutenda muujiza kwa maisha yetu.
God wants you to believe that this is the hour for God to touch you in a new way.
Mungu anataka tuamini kwamba hii ni saa ya Mungu kukugusa kwa namna mpya.
This is the time for our healing.
Huu ni wakati wa uponyaji wetu.
Amen.
Amen.
Healing is coming.
Anakuja.
God is releasing the anointing of healing, healing anointing,
Mungu anaachilia upako wa uponyaji,
healing our minds.
kuponya.
Us,
Hii ni mistari ambayo inajulikana sana.
I'm sure many of you are familiar with it.
Najua wengi wenu mnajua sana hii mistari.
Proverbs chapter 3 from verse 5.
Mithali sura 3 kuanzia mstari wa 5.
God's word says to us,
Mungu, neno la Mungu linasema kwetu,
especially in such a time as this,
hasa katika wakati kama huu.
it says, trust in the Lord with all your heart
Anasema mstari wa 5, tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
and lean not on your own understanding.
na wala usitegemee akili zako mwenyewe.
In all your ways acknowledge Him,
Katika njia zako zote mkiri yeye,
and He shall direct your paths.
naye atanyosha mapito yako.
Amen.
Amen.
Do not be wise in your own eyes.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Fear the Lord and depart from evil.
mche Bwana ukajiepushe na uovu.
It will be health to your flesh
Itakuwa ni afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako.
and strength to your bones. Honor the Lord with your possessions
Mheshimu Bwana kwa mali yako
and with the first fruits of all your increase.
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
So your barns will be filled with plenty,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
and your vats will overflow with the new wine.
na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya.
This is talking about the blessings that God is going to release upon His people
Hii inaongelea baraka ambazo Mungu anakwenda kuziachilia juu ya watu wake
when we put our trust in Him,
tutapoweka tumaini letu kwake,
when we believe His word.
tutakapoliamini neno lake.
Somebody say amen.
Sema amen.
God is saying He's going to visit us
Mungu anasema anakwenda kututembelea na anakwenda kutubariki,
and He's going to bless us, and the blessings will overflow.
na zile baraka zitamwagika.
He's talking of oil. He's talking of new wine.
Anazungumza mafuta, anazungumza divai mpya.
This is talking of the joy of the Holy Spirit,
Hii inaongelea furaha ya Roho Mtakatifu
which His people will have,
ambayo watu wake wataipokea,
which His people should have.
ambayo watu wake wanapaswa kuwa nayo.
This is the time for God's visitation.
Huu ndio wakati kwa mtembeleo wa Mungu.
Somebody say amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So in days like this, God wants us to believe His word.
Kwa katika siku kama hizi Mungu anataka tuliamini neno lake.
All His word.
Neno lake lote.
All His word.
Neno lake lote kwa ukamilifu.
Whatever God has said in the Bible,
Chochote ambacho Mungu amekisema katika Biblia,
whatever promises God has given to us in the Bible,
kila ahadi yoyote ambayo Mungu ametuahidi katika Biblia,
all the promises He has given to us,
ahadi zote ambazo ametupatia,
God wants us to believe Him.
Mungu anataka tumwamini.
Believe God's word.
Amini neno la Mungu.
Begin to believe that God can touch you and me and change us.
Amini kwamba Mungu anaweza kugusa wewe na mimi na akatubadilisha.
Many of us are saved, born again,
Wengine wetu wameokoka, wamezaliwa mara ya pili
in Uganda, in Tanzania, in Kenya.
kule Uganda, Tanzania, kule Kenya, lakini
But many of us are not really transformed.
wengi wetu hawajapokea badiliko halisi.
Many of us,
Wengi wetu
when you go everywhere,
ukienda kila mahali
you find people saying, Bwana asifiwe.
unakuta watu wanasema Bwana asifiwe.
In Luganda we say, Mukama yebazibwe.
Kule Uganda tunasema Mukama yebazibwe.
Can you say Mukama yebazibwe?
Hebu semeni Mukama yebazibwe.
Jameni, jaribu kuniweka moyo kidogo. Can you say Mukama yebazibwe?
Jaribu jamani, mtieni moyo mtumishi, Mukama yebazibwe.
There are so many of us who are born again.
Tuko wengi ambao tumezaliwa mara ya pili.
Our churches are full of people who say, praise the Lord.
Makanisa yetu yamejawa na watu wanaosema Bwana asifiwe.
But there is a question somewhere.
Lakini kuna swali mahali.
Amen?
Amen.
Why are we not changing our nations?
Kwa nini hatuwezi kuyabadilisha mataifa yetu?
Many of our lives have been very weak.
Ni kwa sababu maisha yetu kwa sehemu kubwa ni dhaifu.
Weak in faith.
Dhaifu katika imani.
Amen?
Amen.
Therefore, also weak in prayer.
Kwa maana hiyo hiyo pia dhaifu katika maombi.
Sometimes, even when God sends help to our city, we are not able to go and reach where the help is.
Wakati mwingine hata Mungu akitutumia msaada kwenye mji wetu, hatuna uwezo wa kwenda na kufikia pale msaada ulipo.
We are so tired.
Tumechoka mno.
There are many people in the church who are tired.
Kuna watu wengi katika kanisa ambao wamechoka.
But the good news is
Lakini habari njema ni kwamba
that the time has come.
wakati umekuja,
God is coming to revive us.
Mungu anakuja kutuamsha,
Hallelujah. To strengthen the weak.
kuwatia nguvu walio dhaifu.
In the Bible, he says,
Katika Biblia anasema katika wakati huu
in this time, let even the weak say, I am strong.
hata aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu,
Let the poor say, I am rich.
na aliye maskini aseme mimi ni tajiri.
Amen.
Amen.
The time has come
Wakati umekuja kwamba watu wa Mungu,
for the people of God that even those of us who have been very weak in faith,
hasa wale wetu ambao tumekuwa wadhaifu katika imani,
the Lord is coming to raise us up.
Bwana anakuja kutuinua tena.
The Lord is coming to strengthen us.
Bwana anakuja kututia nguvu tena.
The hour has come
Saa imekuja
when all God's children
mahali ambapo watoto wote wa Mungu wanatiwa nguvu.
are being strengthened. God is strengthening his people again.
Mungu anatia nguvu watu wake tena.
Somebody say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So these are the days we are living in.
Hizi ndizo siku tunazoziishi.
This is the season we have come into.
Haya ndiyo majira ambayo tumeyaingia.
We are in a new season.
Tumo ndani ya majira mapya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God has been sending his word to us
Mungu amekuwa akituma neno lake kwetu
here in East Africa.
hapa katika Afrika Mashariki.
The Lord telling us that he wants to revive the flames of the East African revival.
Bwana akituambia kwamba anataka awashe tena zile ndimi za moto wa uamsho wa Afrika Mashariki ambazo zimo kwenye hiki kitabu cha historia ya Afrika Mashariki na uamsho wake.
I can see many of you belong to the young generation.
Naweza kuwatazama nikaona wengi wenu wana umri wa ujana zaidi.
So you may not know much about the East African revival.
Inawezekana hamfahamu mengi kuhusiana na uamsho wa Afrika Mashariki.
But the East African revival
Lakini uamsho wa Afrika Mashariki
is a time when God visited our nations,
Ni kipindi kile ambacho Mungu alitembelea haya mataifa yetu.
the people were in Rwanda, in a place called Gahini in Rwanda.
Watu kule Rwanda, sehemu moja inaitwa Gahini,
And they were praying.
walikuwa wakiomba.
They had many problems.
Kulikuwa na matatizo mengi yaliyowazunguka.
There was a lot of sickness in Rwanda.
Kulikuwa na magonjwa mengi sana kule Rwanda.
And the people of God were only talking by mouth.
Na watu wa Mungu wakawa wanaongea tu maneno, wanasema Mungu asifiwe.
Kama yebazibwe. Mungu asifiwe. But many brethren, their lives were very weak.
Lakini wapendwa wengi maisha yao yalikuwa dhaifu sana.
Amen.
Amen.
So a few people
Kwa hiyo watu wachache wakabeba mzigo, wakaanza kuomba na kumtafuta Mungu na kufunga na kumwomba Mungu.
picked the burden and began to pray and to seek God and to fast and to ask God that what we read in the Bible,
Wanamuuliza Mungu, kile tunachokisoma kwenye Biblia,
why don't we see it in our lives?
kwa nini hatukioni kwenye maisha yetu?
God answered them.
Mungu aliwajibu.
The Holy Spirit came down
Roho Mtakatifu akashuka,
and began to convict people of their sins.
akaanza kuwagusa watu kwa kuwahukumu kwa dhambi zao.
And people began to repent
Watu wakaanza kuingia kwenye toba,
because the presence of God was strong.
kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa ni mkubwa sana.
People were crying, even big men and big women,
Watu wakawa wanalia, watu wazima wa kiume na wa kike, hata watoto kule mashuleni walikuwa wanalia.
even children in school, small children. Everybody became conscious of God.
Kila mmoja akaanza kupata hisia ya Mungu.
And people began to cry out for forgiveness.
Watu wakaanza kulia wakiomba toba.
And the Spirit of God moved mightily.
Roho wa Mungu akatembea kwa nguvu nyingi.
And many people got saved in Rwanda.
Watu wengi kule Rwanda wakaokoka.
And those people who got saved, they began to feel the burden to take the gospel to other places.
Na wale watu waliokoka wakaanza kusikia mzigo wa kupeleka injili maeneo mengine.
So the people beginning from Gahini in Rwanda
Kwa watu wakaanzia kule Gahini Rwanda,
began to go preaching the gospel.
wakaanza kwenda huku na huku wakihubiri injili.
Those who were saved, and God had set them free, and they were full of joy, and they loved Jesus, and they were telling everywhere,
Wale waliokoka na Mungu amewaweka huru, wakiwa wamejaa furaha, wakimpenda Yesu, na wakasema kila mahali kwamba Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord. And they were singing a song which some of you have heard
Wakawa naimba wimbo ambao wengine wenu mmeusikia,
called Tukutendereza.
Mungu tunakusifu.
That is where that song began from.
Ule wimbo ulichimbuka kule.
Tukutendereza Yesu, Yesu oli mwana gwa ndiga, omusaayi gwo gunaziza, nkwebaza omulokozi.
Andika omusaigo unaziza webaza.
Hallelujah.
Haleluya!
So the people were on fire for the Lord.
Kwa watu waliwaka moto kwa ajili ya Mungu.
The believers were full of the Holy Spirit.
Waamini walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu.
And they came to Western Uganda.
Wakaja upande wa magharibi mwa Uganda,
There's a place called Kabale.
kuna eneo linaitwa Kabale.
And they stayed there for some time.
Wakakaa kwa kipindi fulani pale Kabale, wakawa wanahubiri Injili, watu wanaokoka.
And they were preaching the gospel. People were getting saved. And the gospel, the revival fire spread.
Ule moto wa uamsho ukaenea, ukaenda Mbarara na maeneo mengine,
Went to Mbarara and other places. Eventually crossed into Tanzania.
hatimaye ukavuka ukaja Tanzania.
I think you have heard of people like Dr. Joe Church. I don't know, have you heard of a man called Dr. Joe Church? He was a Mzungu missionary.
Naamini mlishawahi kumsikia missionary anaitwa Dr.
Joe Church.
Joe Church,
And another man was called Nagenda.
na kuna mwingine alikuwa anaitwa Nagenda Sibambi
And in Sibambi, Simeon and Festo Chivenjere
na Festo Kivenjele na wengine wao.
and others. So these men went on preaching.
Hao watu wakaanza kwenda huku na huku akihubiri.
The revival fires went up to Kenya.
Ule moto ukaenea mpaka Kenya.
Some preachers were raised from here, from Uganda, from Tanzania, from Kenya, and they were sent to Australia.
Baadhi ya wahubiri waliinuliwa kutoka hapa Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, wakatuma kwenda Australia.
Others went to the UK.
Wengine wakaenda Uingereza, wengine wakaenda Marekani,
Others went to America. Until the whole move of God was so outspread that it was known as the East African Revival.
mpaka lile vuguvugu la mtembeo wa Mungu likasambaa kila mahali, baadaye likapewa jina Uamsho wa Afrika ya Mashariki.
That was 1935.
Na huo ulikuwa ni mwaka 1935.
But God is saying,
Lakini Mungu akasema katika siku zetu
in our days, God is rekindling that fire of revival again.
Mungu anawasha upya ule moto wa uamsho tena.
God wants to revive us,
Mungu anataka kutuamsha tena,
fill us with the fire of the Holy Ghost,
atujaze ule moto wa Roho Mtakatifu,
and then God will use us
na baadaye Mungu atatutumia
to change our villages,
kubadilisha vijiji vyetu,
the offices where we work,
zile ofisi tunakofanyia kazi, zile shule tunazohudhuria tunakosoma,
the schools where we go, in the business community,
kwenye jamii za biashara tunakofanyia biashara, katika ulimwengu wote,
in the corporate world, in the universities of Africa.
katika vyuo vikuu vya Afrika.
And God wants this fire of the revival to spread everywhere.
Mungu anataka huu moto wa uamsho uenee kila mahali.
Actually, right now,
Na ukweli kwamba hivi tunavyozungumza,
God is training an army
Mungu yuko analipa mafunzo jeshi
which is going to send from Africa,
ambalo atalituma kutoka Afrika,
an army of God's people who are full of God,
jeshi la watu wa Mungu waliojaa Mungu, wamejaa Roho Mtakatifu, wamejaa nguvu za Mungu,
full of the Holy Spirit, full of the power of God, men who believe God, full of faith.
watu wanaomwamini Mungu na wana imani.
And God is going to send us to those regions of the world
Mungu atatutuma kwenye hayo maeneo mengine ya dunia,
where there is still so much darkness.
pale ambapo bado ni giza.
So this is our time.
Kwa huu ni wakati wetu.
Turn to somebody and tell them for me, this is our time.
Gusa mtu mwambie huu ni wakati wetu.
Amen.
Amen.
God wants us to believe.
Mungu anataka tuamini,
Not only to believe and be saved,
na si tu kuamini na kuokoka,
but believe that God is going to raise us, strengthen us,
lakini kuamini kwamba Mungu anakwenda kutuinua, kututia nguvu, kutupa maono mapya, kutusaidia kuinuka,
give us a new vision, help us to rise up and go and do his work
twende tukafanye kazi yake na kutenda mapenzi yake.
and do his will. Somebody say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is why God says
Na hicho ndicho Mungu anacho.
it is praying.
Mmoja alisema kanisa kama haliko katika kuomba, liko katika kucheza.
In English, it comes out very well.
Kwenye Kiingereza inatoka vizuri zaidi.
Many of us have been playing in the house of God like little children, just playing spiritually.
Wengi wetu tunakuwa tunacheza cheza, tunacheza cheza kama watoto wadogo nyumbani wa Bwana kiroho.
But God is sending his people back to the knees.
Mungu anarudisha watu wake tena kwenye magoti.
And that is why God is saying,
Hiki ndicho Mungu anachosema.
let the past go.
Hebu wacha nyakati zilizopita ziende.
Begin to believe God
Anza kumwamini Mungu kwamba wakati wako umekuja,
that your time has come to be raised by God.
uinuliwe na Mungu.
Your faith is going to rise.
Imani yako itainuka
And you are going to see the miracles of God like you have never seen.
na utaona miujiza ya Mungu kuliko ulivyowahi kuona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody say amen in God's house.
Hebu sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Our God is a good God.
Mungu wetu ni Mungu mwema.
John 3:16.
Yohana 3:16.
The Bible says, for God so loved the people
Biblia inasema, kwa maana Mungu aliwapenda watu
that he gave his only begotten Son,
kiasi kwamba akamtoa mwanao wa pekee,
that whosoever believes in him,
ili ya kwamba yeyote amwaminie, mtu yeyote,
whosoever, whether a Mzungu, a Tanzanian, African, Indian, poor or rich,
awe ni mzungu, Awe Mtanzania, awe Mwafrika, awe Mhindi, awe maskini au tajiri, mkubwa au mdogo,
big or small, man or woman, child or whatever, even if children.
mwanamke au mwanaume, mtoto.
God's word tells us, whosoever believes in him
Mungu anatuambia yeyote amwaminie
should not perish,
asipotee,
should not die in sin,
asifie dhambini,
should not die in weakness, failure, and defeat,
asifie katika udhaifu, kushindwa na kupigwa.
should not die in hopelessness, should not live a weak life and failure and defeat.
Asiishi maisha dhaifu ya kushindwa na kupigwa.
But those who believe in him
Lakini wale wamwaminio waokoke.
should be saved. John 3:17.
Yohana 3:17
It says, God did not send his son into the world
nasema Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni
to condemn us, the people in the world,
ili atuhukumu sisi watu wa ulimwenguni,
because we were already condemned
kwa sababu tayari tulikuwa tumekwisha kuhukumiwa kwa sababu ya dhambi zetu.
because of our sins. But God sent his son
Lakini Mungu alimtuma mwanawe si kwa ajili ya kutuhukumu,
not to condemn us, but as we believe in him, should be saved through him.
lakini tunapomwamini tuokoke katika yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The blood of Jesus, which was shed on the cross, was shed for you and me,
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ilimwagika kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wake wote.
for the church, for all his people. And the Bible is saying, whosoever believes in him
Na Biblia inasema na yeyote amwaminie
must not perish, but have everlasting life.
asipotee, awe na uzima wa milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
God does not want us, his people, to walk in condemnation.
Mungu hataki sisi watu wake tutembee katika hukumu.
Romans chapter 8,
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inatuambia
verse 1 and 2. The Bible tells us, there is therefore now no condemnation upon those who are in Christ Jesus,
kwa hiyo hakuna hukumu tena juu yao walio katika Kristo Yesu,
who walk not after the flesh, but after the Spirit.
wasioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
For the law of the Spirit of life in Christ has set me free from the law of sin and death.
Kwa maana sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amen.
Amen.
Many of God's people,
Wengi wa watu wa Mungu
we have been walking in consciousness of sin.
tumekuwa tukitembea katika hatia ya dhambi,
And that is why we have not been able to progress much spiritually.
na ndio maana tumeshindwa kuendelea sana vya kutosha kiroho.
But the Word of God tells us, and we have to believe it, that if you have believed on the Lord Jesus Christ
Lakini neno la Mungu linatuambia, na lazima tuliamini, kwamba kama umemwamini Bwana Yesu Kristo na umeokoka,
and you are saved, God's word says
neno la Mungu linasema
that you are now forgiven.
kwamba hapo umesamehewa,
All your sins are forgiven.
dhambi zako zote zimesamehewa.
Somebody say amen.
Sema amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
For a long time,
Kwa muda mrefu
we have been people who are repenting every day, repenting the same sins.
tumekuwa ni watu ambao tunatubu kila siku dhambi ile ile,
But God wants us to believe God.
lakini Mungu anataka tumwamini.
Tell somebody, believe that the blood has washed you. You are forgiven in Jesus' name.
Mwambie jirani yako kwamba damu imeshakutakasa, umesamehewa.
The Bible says we are now saints of God.
Biblia inasema sisi tu watakatifu wa Mungu.
Amen?
Amen.
That is where we begin from.
Hapo ndipo tunapoanzia.
If we want to advance and to go forward,
Kama tunataka kusonga mbele na tuendelee,
we will have to believe God's word, brethren.
lazima wapendwa tuliamini neno la Mungu.
Amen?
Amen.